Kuwa wema tunajipambanua na tunaanza kutafuta kuwa mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwema, hatuzaliwi tukiwa wema. Kuwa wema hatuwekewi ndani kwamba huyu kawekewa wema. Kuwa wema tunajipambanua na tunaanza kutafuta namna yoyote, kama kuna vizazi vitatokea baadaye vije viniweke kwenye sehemu ya kwamba ila huyu alikuwa mwema. Sasa kwa kiwango gani? Kwa mambo mangapi? Mungu haokoi tu kwa sababu wewe ni mwema kwa kila kitu. Mungu anaokoa kwa sababu kwenye pointi hiyo, kwenye hatua hiyo, umeamua ufanye wema kwa namna ambayo hata kama utafilisika vitu vyako, utahatarisha maisha yako ama utayapoteza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naongea haya, nataka nikuweke vizuri, bado tuna safari ndefu ya kuokoa watu watakaotumbukizwa kwenye mashimo marefu ya kuzimu za wanadamu na kuzimu za mashetani. Gerezani ni zaidi ya kifo, ingawa si maana kwamba tutaamua kutafuta njia za kukwepa, kwa sababu wakati mwingine nguvu za kuzimu zilidhoofishwa na Yesu kwenda kuzimu. Nguvu za kuzimu kuwashikilia watakatifu waliokuwa wameondoka duniani, kuzimu kukawahifadhi. Nguvu za kuzimu kuwatoa wale watakatifu na kuwatenganisha na wenye dhambi, kulilazimika Yesu kwenda kule kule kuzimu. Bila shaka alionja joto la kuzimu, lakini alifanikiwa kuwatoa watakatifu na kuwatenganisha na waovu. Hatimaye ndo pale mnaposikia miili ya watakatifu baada ya Yesu kufa ilitembea Yerusalemu na wakahamishwa kutoka kuzimu kwenda paradiso. Jina la Bwana libarikiwe. Nimewaahidi wafungwa kule ndani, nikasema kwa namna yoyote Mungu akiruhusu kuishi kwangu, maana yangu ya kuweko hapa, hata kama nalia, hata kama natoka, mimi nimwambia mimi sitoki kana kwamba nina sherehe yoyote. Nikasema hata kama nitabaki nalia, mtaona nalia, ila jambo kubwa mjue maana yangu ya kuweko huku itakuja kuwa wazi kwenye maisha yenu, kwa sababu ile ni kuzimu ya wanadamu, hata wao wenyewe. Wakati fulani nilimsikia kiongozi mmoja akasema, hapa ndo jehanamu, kama unajua kuna jehanamu huko unakojua mbinguni. Yaani huyo ndo kiongozi mkubwa pale, kiongozi mmoja wapo katika wanaokuja pale. Sema kama unasikiaga mnasikia sijui kuna jehanamu, sijui kuna jehanamu, hii ndo jehanamu yenyewe, ndo jehanamu yenyewe for sure. Gerezani wanajitahidi waonyeshe mateso ya kiwango cha juu sana kutesa moyo wako ama mwili wako. Yaani wanajitahidi, na wakijisifia wengine, wakati mwingine wanasema sisi tulimuua mpaka Yesu mwenyewe. Uwe wewe, sisi askari magereza ndo tulimuua Yesu na bado tuko vizuri tu. Wako wanaojisifia kwa hicho kiwango, na baadhi ya mambo ambayo wanaweza wakawa wanayafanya, unaweza ukaona kwa kweli mambo haya yamekusudia kuumiza mioyo ya watu. Na wengine wanakuambia hiyo ndio torturing, yani hivyo ndio ili usirudie. Kasema anyway, mambo mengine nadhani tutashauriana kwa utulivu mzuri, kwa lugha nzuri ambayo mtajua hii lugha bila shaka haina chuki. Hii lugha bila shaka ni ya upendo. Amen. Na wakati mwingine naamini kabisa, wakati huu atakuwa akifuatilia sana, anaelekea wapi? Hebu tumsikilize, anaelekea wapi? Bila shaka huko mbele atachemka. Mimi huwa nasema hakuna sababu ya kutumia lugha kali, kama nitatumia lugha ya upole utanielewa.
Kwa wakati mwingine matukio kama haya yanatufanya tuwe tunasikilizana na kuelewana nia ni nini. Nikwambia hata tukikaripiana tukatumia lugha kali ni ili kukuonyesha ukubwa wa tatizo, ukubwa wa huo ubaya, lakini si kana kwamba kuongea kwa lugha kali ni karama, ndo nilivyozaliwa. Hapana, ni Mungu hutufanya tutumie lugha kali kwa sababu inakuwa ni pengine ndo njia ya kukufanya ujue ukubwa wa tatizo. Lakini sisi sote wanadamu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, tuliumbwa kwa sura ya Mungu. Yaani usiseme mimi lugha, sauti yangu ni kali tu, sauti yangu ni ya upole tu. Yaani ukishaona ni mpole mtaratibu, ujue kuna mambo mengi yamekukunja. Yaani kuna mambo mengi yamekushinda, yameharibika kwenye maisha yako, ndipo inafika mahala unajikuta ni mpole. Yaani hakuna anayezaliwa mpole. Kuna mambo na kuwa umeshindwa mengi, yameharibika mengi, kwa mwisho wa siku unasema hapo ngoja nisiongee, nisiye nikaharibikiwa kama la kule, hapo ngoja nisiongee, hapo ngoja nisiongee. Kwa sehemu kubwa, hususani nikisema upole hapo simaanishi tu upole ule unaosema kwenye Biblia, namaanisha ukimya. Ukimya. Lakini hekima ni kusema ulipotakiwa kusema, kwa namna uliotakiwa kusema. Amen. Na izae makusudi uliokuwa umekusema, ndio hekima. Na hahitaji uwe mkali, uwe mpole, uwe mkimya. Unatakiwa uwe na hekima ambayo ndio muamuzi wa kila kitu. Yaani useme unapotakiwa kusema, kwa namna uliotakiwa kusema, kwa lengo uliotakiwa kusema, na izae kilichokusudiwa wakati wa kusema kwako. Hiyo ni hekima na ndio tunayotakiwa kuwa nayo. Yaani hata usipokuwa na upole achana nao, usipokuwa na ukali achana nayo. Kaa na hekima, ni regulator wa ukali na upole, kuzaliwa kitu kinachokuwa kimelengwa, na hiyo hekima ndio huyo Mungu. Amen, haleluya. Kwa hiyo Mungu aliwaokoa watu wema kwa kutumia watu waliokuwa na wema, waliotaka kuwa na wema. Nimekwambia kuwa na wema utataka wewe, kwa sababu wema utakaokuwa nao leo kitakuwa ni moja ya kitu kitakacho kuwa faida sana mbele yako. Kwa mfano mimi niseme katika wakati wa hatari kama hivi, moja ya kitu kilichofanya mnipende na kuandamana nami na kuwa tayari kwa lolote ni wema wangu kwenu. Ni matendo mengi mema niliyotenda kwenye maisha yenu na namna nyingine nyingi za kujitoa, kuwa tayari kuaibika, kuteswa, kupata hasara, kuumia, ili nikufikie, ili niongee na wewe, ili nikae na wewe. Najua hiyo ilikuwa ni moja ya kitu ambacho imewafanya muwe tayari kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuwemo kwangu gerezani, sehemu ya heshima niliyopata kwa maskari, sehemu ya heshima niliyopata kwa sababu maskari hawakunitreat kawaida. Nimewambia vitu vingi sana vilivyoko kule, mimi sikupitia kwa hayo, kwa kila kitu. Kulikuweko na heshima, kulikuweko na kuhofia kwamba kwa sababu afya yake sio nzuri, chochote alichokitumia. Lakini nimekuwa ni sehemu ya mtu niliyepata heshima kwa maaskari baadhi, na wengine hata walikuwa naogopa kabisa hata kutaja mfungwa au MBARIKIWA. Wapo ambao walikuwa lazima kusema baba, walikuwa wanasema mchungaji, na wakati mwingine yani kulikuwa na mambo mengi sana ambayo unaona tu kabisa huyu mtu ni mtu ambaye nina thamani sana ndani yake. Lakini kwa wafungwa likadhalika, wema mwingi wa kabla, kwa sababu kabla mimi nishawahi kupeleka spika, maiki na mixer ambavyo kwa gharama vilikuwa vinaenda kama milioni 2 hivi, vikinunuliwa kwa upya vilikuwa vinaenda kama milioni 2 au milioni 1,700,000. Waliniomba tu kwamba huko hatuna speaker. For sure ile speaker, mikutano yote ya pale gerezani wakija wageni wowote, ile ndio speaker inayotumika kama kipaza sauti. Yaani waje mahakama, mahakimu, majaji, waje, yani waje wakubwa wowote, Ile spika ndo inayotumika na maiki yangu ile ile na mixer yangu ile ile. Hakuna kingine kilichoongezeka. Kama kilikuwepo basi kilikuwepo kimoja tu ambacho hakikuwa na uimara ule. Kwa spika ni hiyo hiyo kwa miaka yote. Lakini baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tumefanya kwao kabla tujaenda kule, namna ambavyo walisikia tunaweza tukaongea juu ya uchungu wao. Kwa hiyo nilipokuwa naingia, hata nisingekuwa na chakula chochote na uwezo wowote, mimi najua gerezani ningekaa kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu karibu kila mtu mpaka wakunipa hela. Sasa mimi hela nilikuwa nakataa, yaani wakunipa hela, mzee, tunajua wewe pengine hapa inaweza ikawa shida, mzee, hebu shika hata 3,000 hii, unanunua kitu, shika 5,000 hapa. Fedha gerezani, kama nawasemelea Watanzi, umeanza. Fedha gerezani ni haramu, lakini kwa sababu kuna tu vitu tudogo tudogo wananunua, zingine wanahifadhi pale admission pale sehemu ya utawala. Kwa hiyo wakipita nayo baadaye hawajahifadhi, utakupa hifadhi, basi watakupa wao wenyewe, kahifadhi pale mzee, kahifadhi pale hiyo hela, itakuwa inakusaidia kununua vitu kadha wa kadha. Anayekupa unakuta ni mtu fulani ambaye ana maisha magumu sana, lakini anakumbuka wema mwingi. Swala la huyu amepika mboga hii ama amepata mboga hii ama ni nyapara na nguvu ya kupata mboga hii, akakupa akakuletea, kilikuwa ni kitu cha kawaida. Hii ni kwa sababu wema ni akiba. Ndio maana nakwambia hautawekewa wema kutoka kwa Mungu, wala hautazaliwa na wema. Utakaa chini, utaamua uwe mwema, isipokuwa wema ni hatari. Yaani wema ni kile kitendo cha wakati mwingi kuwa tayari wewe upate madhara umuokoe mwingine, wewe uumie umuokoe mwingine. Kwa hiyo kitakuhatarisha sana, lakini kama utaishi kitakuja kuwa faida sana wakati fulani baadaye. Na kama utaondoka, basi utaondoka tu kama mtu ambaye una thamani sana mioyoni mwa watu na thamani sana mioyoni katika moyo wa Mungu. Haleluya. Sasa nirudi kwamba Mungu alitumia watu wema wenye wema ndani, wanaotaka watende wema hata kama panatisha, kuwaokoa watu wema kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa kwenye Biblia. Nimeongea hapa hata jioni, kwa asilimia kubwa kwenye Biblia hakushuka Mungu mwenyewe kama kwenye wakati pengine wa Danieli kule kwenye moto, wakina Shadrach kule kwenye moto, wakati wakina Danieli kule kwenye tundu. Hayo ni maeneo machache ambayo yatasomwa zaidi ya maeneo maelfu kwenye Biblia yanayoonyesha Mungu alitumia mtu mwema au aliyetendewa wema au anayetaka atende wema. Sio alishuka mwenyewe, yaani mtu mwenyewe anaamua atende wema ili amuokoe mtu mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba tusome Biblia katika Matendo ya Mitume sura ya 23. Matendo ya Mitume sura ya 23 kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 17. Mstari wa 12 mpaka mstari wa 17. Si mnasomeaga kama hiki kafika au Kanada kadhaa. Wanangu kwenye mitandao tena na tena, naomba munipungie mkono. Mungu awabariki mno. Salamu za kuwaongelea mmoja mmoja zimekuwa hazitoshi kwa sababu ya wakati, lakini acha tuendelee, tutapeana salamu za kutosha wakati unaoendelea, lakini mna thamani kubwa sana kwa mioyo yenu na kwa moyo mkuu mlionao. Tuendelee kuutafuta mwaka wa Bwana, mwaka ambao pengine atataka tuje tucheke tena. Yako ndani ya uwezo wake na ndani ya mapenzi yake. Karibu soma.
Matendo ya Mitume sura ya 23 na ule mstari wa 12 anasema, kulipopambazuka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Anasemaje? Mm. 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 Mhm.
Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Mhm. Naam.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo.
Mhm. Mhm. Sawa.
Basi sasa ninyi pamoja na wazee na baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao.
Ni nani huyo? Ni Mungu. Ni Mungu anashuka. Mjomba wake nani? Ehe.
Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari.
Mhm. Mhm.
Paulo akamwita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu.
Mm. Mm. Mhm. Endelea.
Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukwambia.
Mm. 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 Mhm.
Yule jemedari akamshika mkono akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu?
Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi.
Mhm. Mhm. Mm.
Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamuotea, wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe hata watakapomuua.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na sasa wako tayari wakiitazamia ahadi kwako.
Mm. Mm.
Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake, akimwagiza, usimwambie mtu awaye yote ya kwamba umeniarifu haya.
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa nataka ufahamu, hapa kinachofanyika, huyu mjomba wake Paulo sio Mungu mwenyewe ameshuka, ni kwamba ni mtu ambaye ni hatari kwake kufanya kitu hicho cha kiintelijensia. Nataka ufahamu, kama watu wamekusudia kumuua mtu, kama watu wamekusudia kumuua mtu, wamepanga mipango yao, ukatibua mipango yao, unauawa wewe. Nasikie ndio maana wakati mwingine nasema huwezi ukamwokoa mtu ambaye hauko tayari kufa kwa niaba yake au kwa ajili yake, ilo usahau. Na kitu ambacho nataka Mungu akusaidie nacho, fahamu kazi ya kuokoa mtu. Najua wahusika hapa wataanza, Mbarikiwa, umeanza kazi ya kuokoa mtu sio ya Mungu. Kazi ya kuokoa mtu ni ya mtu kusaidiwa na Mungu, kumwokoa kwenye eneo lolote. Kwa mfano, ngoja nikwambie kwa habari wanasema kuokoa dhambi ni kukuhubiria kwamba acheni dhambi, njoni kwa Yesu, kuna jehanamu. Mimi kipande kikubwa cha mlioko hapa hamjaacha dhambi kwa kuambia kuna jehanamu, njoni kwa Yesu. Yaani hamjaacha ubaya, kuzini, kuua watu, kuiba, kwa sababu nimeambia acheni dhambi, njoni kwa Yesu. Ni kwamba kwa kipande kikubwa mumeacha ubaya kwa kuwasaidia baadhi ya vitu vya kuwasaidia, vya kuwafanya muishi. Amen. Nimewasaidia aidha ushauri wafanya biashara gani, tumia pesa kwa namna gani, ama nimekusaidia, nimekupa vitu vya kwamba hebu anzia hiki, fanyia hiki, lala hapa. Na mwisho wa siku leo hii inawezekana kuna mahali wanakuita mtakatifu, inawezekana kuna mahali wanakuita mwaminifu, inawezekana kuna mahali wanakuita umeokoka. Tayari hivyo ndio umeokoka yani. Lakini huenda hukukutana na lugha hata moja ya kukwambia acha dhambi, tubu dhambi, jehanamu inakuja, jehanamu inatisha. Kwa hiyo kumwokoa mtu sasa, nimekuokoa na hayo kwa sababu yalikuwa na kifo mbele. Nimekuokoa na hayo kwa sababu yalikuwa na aibu mbele. Nimekuokoa na hayo kwa sababu yalikuwa na maumivu mbele na hatari mbele.
Tayari nimekuokoa kwa ubaya ambao ungeunena ungeutenda, lakini tayari nimeshakuokoa na hatari na ugumu na uchungu ambao ungekuja kuupata. Sasa hapo sio wewe uliokoa, ni Mungu. Ndio maana mchana nimewambia, najua nitakuwa nimechanganya wengi. Sasa ni Mungu anaishi wapi huko kwenu huko? Kwa nini huko kwenu hawaokoi watu waache uovu kwa namna hizi? Kwa sababu nyie anawaokoa tu kufikia kipimo cha kuimba pambio na kuvaa misuruali mipana au kuimba kwa namna za wazungu. Oh, Bwana we, Yesu we, Mungu we. Hiyo ndio level ambayo mnasema Mungu amewaokoa, lakini kinachoendelea, matendo yako ni yale yale na maisha yako ya leo na kesho ni yale yale, hayana tofauti yoyote na mtu aliyeko nje. Unashiriki kila kitu na ni mtu ambaye hauna tofauti yoyote na wale wengine, mpaka uambie Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka na mimi. Lakini yako maisha, kwa mfano kipande kikubwa cha maisha mnayoishi hapa, najua ulazimiki kuambia watu nimeokoka. Yaani ulazimiki, watakuwepo wachungaji, watakuwepo maaskofu, lakini anasema wewe ni mtumishi eh? Kwa sababu mimi ningependa uwe na maisha yenye utumishi wenyewe, yenye uchamungu mwenyewe. Sasa pointi yangu iko wapi? Pointi yangu iko hapa kwamba mwanadamu kwa sababu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, na ndiye anayekaimishwa mamlaka yote aliyonayo Mungu. Na maandiko yanasema kwamba akawavuvia Roho Mtakatifu akawaambia, yeyote mtakayemfungia dhambi atafungiwa, na yeyote mtakayemfungulia atakuwa amefunguliwa. Kwa hiyo ikiwa waliamini kwa neno langu, wataamini kwa neno lenu. Mwanadamu ana mamlaka yote ya kumwokoa mtu katika unachoita kimwili na katika unachoita kiroho. Yaani dhamana ya kumwokoa mtu iko kwako. Hebu mwambie jirani yako, dhamana ya kumwokoa mchungaji kwenye maeneo yote, kwenye hatari zote, iko na wewe. Ukishindwa wewe, unamaanisha Mungu ameshindwa, ingawa Mungu atatumia mtu mwingine. Na wakikosekana kabisa, ni kweli Mungu anayo nguvu isiyotegemea mwanadamu. Ila hapo ujue wanadamu wote ambao wameshindwa kumwokoa mtu yule, wote wanaangamizwa. Kwa sababu nimewaambia mara kadhaa, thamani ya mwanadamu kuishi, maana ya mwanadamu kuishi ni kama tu utafanya kazi ya kuokoa watu wengine. Yaani hiyo ndio thamani yako ya kuishi. Nunua chochote, miliki chochote, ishi vyovyote, lakini thamani yako, ukiona mimi na thamani kwenu na kwa watu wengine wengi, ni kwa sababu nimehusika kuokoa maisha ya mtu. Nimehusika kuokoa maisha ya watu ambao aidha ni hao wanaonithamini au wameona watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoa ni mbinu, ni uhodari, ni unakaa chini, nifanyeje nimwokoe yule, nifanyeje nimsaidie yule. Anyway, yatashindikana tu, lakini mimi nilikuwa naamini tunaweza tukaubadilisha ulimwengu wote ama nchi yote ikawa imejawa na watu wema, na watu wabaya wakawa wanaona aibu kutembea mitaani, aibu kuishi. Yaani hiyo mimi nafahamu. Nitapita popote, nitapita popote. Na narudia tena kwa wale wenzangu, yani unaongea kwa ukali, huna hekima. Inawezekana kuongea kwa ukali na kutokuwa na hekima ndio kunako kufanya nitakapoongea vizuri unisikilize. Kwa mliokuwa mnakuja kule, nawe kuambia kwamba kuna watu wanasema Mbarikiwa umezidi. Nikasema hivi, Inawezekana huko kuzidi kunahitajika, kwa sababu kule kuzidi ndio kunakonifanya unifuatilie. Yaani inawezekana huko kuzidi kunahitajika sana, kwa sababu nisingezidi usingenifahamu kama mchungaji wa kijijini kwako. Kwani wewe unafahamu wachungaji wangapi duniani? Kwani duniani kuna wachungaji wangapi? Kwani unawafahamu wote? Mpaka unaanza kunifuatilia ujue kuna kitu hicho nilichozidi ndio kilichokufanya unijue. Lakini ukitaka ujue hicho kilichozidi kilitakiwa kuzidi, ukienda kukihadisia kwa mtu mwingine, ukamwambia yule mchungaji nampenda kwa nyimbo hizi, nampenda kwa hiki, ila kwa hiki amezidi, yule mtu atakukatalia na kwambia una matatizo yako. Hiki kitu hiki hajazidi, hiki kiko vizuri, aliniponya sana mimi, aliniponya sana, ila alichozidi kile, unakwambia kila kuzidi kile, kila kuzidi, ila hiki. Unaenda kwa mwingine. Kwa hiyo unafika mara unaona kule kuzidi kulihitajika kwanza ili unifahamu na unifuatilie, kwa sababu ya kuzidi utasikiliza siku nyingine utaanza kusema usemage hivi kwa hili nimekuelewa, kwa hapa nimekuelewa, hapa umenisaidia, na kutokea hapa hili sitakuwa nafanya tena. Nasema sasa nilitakiwa nizidi ili nikuvute ushikilize eneo hili, kwa sababu kwa dhamira yako ya dhati nasema mchungaji huyu sio mbaya, ila nazidi. Kumbe unajua sio mbaya, maanake utakuja kuchuma kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yani ukikwepa kuzidi, kwa mfano kuna kitu ambacho nitakirudia rudia kusema na nimekisahau, lakini nitarudia kusema kwamba defender anayeogopa, anayejua, anayetafuta kila njia aepuke kupata yellow card au red card, hawezi kupata timu yoyote ya kuchezea, hata kama ataenda kutafuta Isyesye Stars, Lumbila Stars, alimadamu refari atakayechezesha mchezo ule ana yellow card na red card, defender atakayeogopa, atakayesema mimi nitafanya kila njia niepuke kupata yellow card au red card, huyo hata Lumbila Stars, Ikuti Stars, Mwambene Stars, Isyesye Stars, sio kwenu Ifwenkenya Stars, yaani hawezi kupata timu ya kuchezea kwa sababu defender ni lazima akabe kwa nguvu, ni lazima atafute kila njia atoe ule mpira. Ule mpira ulio miguuni mwako unaotaka kufunga inatakiwa atoe. Sasa penye kutaka kutoa ule mpira ndipo ambapo pana mahali panatakiwa itumike nguvu. Akiukosa mpira akaukuta mguu, ana yellow card au ana red card. Sasa kwa sehemu kubwa watu hawaangalii, unapata ni kweli tunahitaji kuwa makini, lakini hawasajili mtu ambaye hana yellow au red. Wanasajili mtu atakayeokoa mpira hata kama kuna mara atakuwa na yellow au red. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa baadhi ya mambo kuingia magereza, kulia tulivyolia na tutakavyoendelea kulia, ni sehemu za yellow card, ni sehemu za red card, ambayo baada ya red card, baada ya yellow card tuko pamoja tena. Na huenda baadhi ya watu wanasema huyu ni mchezaji wa kutegemewa, lakini ametegemewa katika mazingira ya kulia kwingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nirudi nikwambie, watu wema kwa asilimia kubwa waliokolewa na watu waliokusudia kufanya wema. Huyu mtu aliyekuwa anatoa information, najaribu kukumbusha, Yaani watu wapange kumuua mtu, alafu atokee mtu awape information kwamba huyu anataka kuua. Wakimpata yule mtu, unaona ana hatari kiasi gani. Mara nyingi wanasema basi umetaka ufe wewe kwa niaba ya mtu huyu. Ndio maana unaona hapa wanajifunga kwamba usimwambie mtu kwamba umenifikishia taarifa, mimi nitatafuta njia za kumwokoa Paulo, kwa sababu hao jamaa wamefanya maombi, wamefunga kwamba tutafunga, tutaomba mpaka Paulo tumemuua. Baadaye akawepo mtu ambaye ni kama mjomba ama ni mjomba. Kwenye wakati wa kutatua jambo hatutumii tu neno la kwamba huyu ni mchungaji wangu, unatumia chochote, ni kaka yangu, ni baba yangu, ni jirani yangu, alimadamu hilo ndo litakalofanya yule mtu umwokoe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo huyu ni mjomba mtu, kapata habari damu nzito kuliko maji, kasema hapa kwa vyote vile ngoja nitafute kumwokoa. Sasa hapa wasemi wewe ni mjomba wa kimwili, wewe tumehusiana kimwili. Mimi niliwaambia kimwili ni matendo mabaya. Hayo ndo ukitaka kufanya mambo ya mwili wataka kufa. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Kwa hiyo kimwili ni jambo lolote baya, lolote baya, hicho ndo kimwili. Jambo lolote jema ni kiroho, sababu tunda la Roho ni upendo. Unafanya kupitia nini? Mwili. Uvumilivu unafanya kupitia nini? Si mwili huu ndio unaonyesha uvumilivu. Utu wema unawasaidia watu kupitia nini? Si mwili huu ndio utakaowapa watu vitu. Kwa hiyo kiroho, kuwa rohoni ni kutenda mambo mema. Kuwa mwilini ni kutenda jambo baya. Kwa mfano, matendo ya mwili ni haya, uasherati unatendea wapi? Si ni mwili huu? Uwivu, uchawi, si unatendea wapi? Si ni mwili huu? Kwa ni mwili huu, ukitenda jema umefanya la kiroho, ukitenda baya umefanya la kimwili. Niwaambia kiroho sio kutembea hivi, niko rohoni, rika baba baba masenderere porokosokororo, niko rohoni. I'm telling you, hiyo ni njia tu ya kutaka kifanyike chochote cha Mungu akusaidie, lakini huko sio kwa rohoni. Rohoni upande wa pili ni uwezo wa juu wa kufikiri, uwezo wa juu wa kutenda unaopita elimu, umri, uzoefu wa watu. Huko ndo kuwa rohoni, uwezo wa juu wa kufikiri. Wewe fikiri mambo yaliyo juu, tutakuita huko rohoni. Nena kwa namna, tatua, amua mambo kwa namna, tutakuita. Na hata tusipokuita wa rohoni, watakuja kuomba msaada kwako, watakuja kukopa kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni vema sana tufahamu kwamba mtu utamuokoa wewe katika maeneo yote. Ndio maana nimesema vijana, lakini katika ile ambayo mlienda pale kwa Makonda, nishangaa kumuona Alexi, nikasema Alex kashika bango, nikasema hapa sasa afe kipa afe beki, afadhali tufe kuliko kuishi. Walau kwa hatua hizo nilianza kupata imani na vijana wa kiume. Alex sina shida naye, hata asingefanya chochote. Nimekwambia Alex atakakoishia ni kule ambako tutaka kwenda, kwa sababu hakuna hatua ngumu katika imani unayojua Alex atakuja kuchukua. Hakuna hatua, yani hata kama swala la kufungwa gerezani, kuteswa, kuuawa, kufungwa, kutendewa lolote, atakuja kupita. Ile inawezekana hatapita kwa spidi. Sasa shida iko kwa we ndugu yangu ambaye yani kwa huku kanisani, kwa sababu Alex sijawahi kuteua mimi mchungaji msaidizi hapa, na pengine niliowategemea Mumeniangusha mbaya. Yaani niliyojua mtauwasha, sio tu hapa, hata mtandaoni. Yaani niliyojua mtauwasha, mumenitupa mbali. Yaani Alex, najua nyie na mimi hatukutegemea ndiye ambaye ataamua kusimama kutafuta sifa njema ya kuwa kuingia kwenye mioyo, lakini kwa sababu ya ule uelewa aliokuwa nao wa kwamba ni mimi ninayeweza kuganga mioyo na kusema tuendelee mbele, akajipa huo mzigo, akawa anajaribu kufanya. Nikumbuka vizuri, niwaambie mimi hata wakati naondoka Alex nilikuwa simpimpi vipindi. Lakini baada ya hapo sikupata shida nilipojua ni mtu ambaye ameamua kusimama kufanya hayo. Vijana wa kiume hata kama kuna mahali mulikuwa mbele kutaka tuko tayari kwa lolote, lakini kwa sehemu kubwa mjijua mkujua mlikuwa mnafuata nyuma ya wamama. Tuko tayari kufa, yani sisi ndio ambao tutaokoa, tuko tayari, lakini mko nyuma kwa mama kucheki kuko salama huko. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote namuona Mbeda, nakumbuka niwapongeze watu ambao mmesafiri kwa namna mbalimbali kuja kwenye kuniona gerezani, lakini kuja kwenye mazingira ya mahakamani yenye hatari kama zile. Lakini pia niwapongeze kwa namna ambavyo mlistahimili, na ni moja ya kitu ambacho yale mlioshoot na kuweka kwenye mtandao wakati mnapelekwa kwa manyasi kule, mkaenda kutulia kule, ni moja ya mambo niliona hamu sana kuyaona. Hongereni sana. Anyway, niwaambie hivi, si tafsiri ya kwamba mchango wako ni dhaifu kwa nyimbo zako, kwa fedha zako, na pia najua hii wataitazama au wahusika, kwamba nimeona pia hata shukrani za pekee ziwaendee hata watu walio ndani ya mfumo, ndani ya serikali. Kwa namna moja na nyingine nimekuwa ni mtu ambaye wa kujua kuna watu ndani ya mfumo, ndani ya serikali ambao hata kwa kujificha, lakini walikuwa wanapigana kutaka kuniokoa. Najua muda hautoshi, lakini kuna mtu ambaye alimchukua Yesu na kumzika katika mazingira ambayo asingetokea mtu yoyote kumtoa pale, angekaukia pale, kwa sababu yoyote ambaye angetokea kumtoa Yesu pale kwamba nikamziki, wanasema na kumbe ulikuwaga naye na wewe. Nimekwambia anayeokoa watu, anayesitiri watu kwa asilimia kubwa 99 na pointi nyingi, sio Mungu, ni mtu. Kwa sababu Petro alijaribu tu kuongea ongea kukaakaa tu, sio kujitokeza kabisa. Yesu tuko na yeye, kukaakaa tunasema ulikuwa na yeye, ulikuwa naye yeye. So Umenifananisha, haya mavazi sio ya haya mavazi ni yanatokea huko. Yaani hili ni vazi la kawaida tu kabisa, usinifananishe. Sasa Petro kufanya hayo alikuwa kwenye hatari zaidi, aliyesema anauomba huo mwili nikauzike, na Biblia inasema hakukubaliana nao juu ya walichomfanyia Yesu. Nitasoma hiyo kwa sababu nitaendelea na hii statement kwa muda wa kutosha. Kwa asilimia kubwa Mungu alitumia watu wema au walio na wema, wanaotaka kutenda wema kumwokoa mtu mwema, na ikatajwa ni Mungu ametenda, ni Mungu amemwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie, jaribio la kuokoa mtu kwa 100% ni lako, sio vile mmeokoa kunitolea jicho tu, kuniona gerezani. Ndio maana naona wengi nilikuwa nawatimua, sitaki kuongea mapema kwa sababu najua wewe umekuja kunisikiliza tu, hakuna uliloleta la kwamba nimepigana pale, nimejaribu kuingilia pale, nimejiungamanisha na huyu, tumejaribu kufanya hiki. Anyway, hiyo kwa sehemu kubwa ungekuja na lazima ungetaka kuongea. Ndio maana wakati mwingine ningesema unataka kuongea, Baba tunakushukuru kwa sababu yaani hata tukija huku tunakuja kupata nguvu na kutiwa moyo. Lakini kimsingi niliyekuwa nasikia anasema mzee, lakini nimejaribu kufanya kile nikafanya kile, nikasema wengine wote ondokeni, naomba huyu abaki. Nikasikiza Onesmo tangu siku ya kwanza anaandika mashairi mpaka ya mwisho, anaandika mashairi. Yani nilipomwona tu nikasema naomba Onesmo ongea lolote, kwa sababu my dear, mtu atakaye kuweka moyoni na kukuleta karibu ni mtu atakayejua unaweza ukampigania katika maeneo mengine. Nifurahisha na statement ya mtu mmoja ameongea akasema, mimi huwa naingia kumtetea na kumsaidia mtu kwenye maeneo ambayo hakuna atakayeingia. Kwenye maeneo nitakayoona kuna watu wengi wataingia hapo, akasema mimi siingii. Na kweli nikamwona yule mtu huingia eneo wasiloweza kuingia watu. Na mimi kwangu nataka niwaambie, wacha Mungu sio wa Pentekoste, wacha Mungu sio wa Bwana asifiwe, wacha Mungu sio maaskofu na wachungaji. Mimi kwangu mcha Mungu ni anayetenda matendo mazuri hata kama hasali Pentekoste unayoita wewe. Nimewasomea mfano, nikasome kidogo tu hapo, soma Matendo ya Mitume 10. Nasoma kidogo tu, hata kama unapajua, unajua unapajua. Soma tu Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hapa, nasemaje? Ehe.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtawa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ehe. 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 Na halafu yeye na nyumba yake, Bwana Yesu asifiwe, ni mtaua. Mtaua, mtu aliye wakfu kwa ajili ya Mungu. Unasikia? Nataka uelewe Mungu ni nini. Mungu ni mema. Mtaua, watawa, wataua, watu wakfu, watu wanaotengwa maalum. Tunafahamu pengine ni Wakatoliki. Tunafahamu pengine ni Wakatoliki wanaweka wakfu kwa ajili ya Mungu, au ni watakatifu na wakifa watakuja kuwazika. Hili ni kaburi ya Mtakatifu Terezia, Mtakatifu Nyerere. Unajua mpaka wanaanza kutafuta Nyerere kuja kumwita mtakatifu ni kwa sababu ya mambo mengi mema mema ambayo alikuwa ameyatenda. Lakini sio virahisi tu wachukue yoyote Mtakatifu Gaddafi.
Huwa mara nyingi wanajaribu kutafuta mtu ambaye haijaribu kutenda tenda mema. Sasa wenzetu wanawakunja watu kwa nje waonekane ni wema, lakini kiujumla uchamungu ni kutenda matendo mema. Ndio maana huyu sasa hapa muda haunitoshi. Unaona walipokwenda huku mbele akasema tuma watu waende Yafa wakamwite mtu anayeitwa Petro, naye atakwambia kufanya ya kupasayo kutenda. Petro kabla wale watu hawajafika, Petro akaona maono, nguo inashuka, tambara inashuka, lina wanyama wa kila namna. Alafu sauti ikamjia akasema, Petro inuka, chinja ule wanyama hao. Akasema, Mungu, katika hao wanyama wamo walio najisi hapo ambao Torati ya Musa iliagiza kwamba musile. Mungu akamwambia, alichokitakasa Mungu sikiite najisi. Alimada mimi nimekuambia kula na pia umejisahau, si kwa sababu uko kwenye maono. Yesu alisema kwa maneno haya amevitakasa vyote. Yesu alishavitakasa hivi vyote hivi. Alitenganisha vyakula ili akiweke kizazi cha tofauti. Lakini kwa asili alisema mtakula nyama zote, mtakula vitu vyote vinavyokula nyasi, mtakula, yani kwa asili alitaka tungekula vyote, ila kwa sababu alitaka kukitenga kizazi fulani akaanza kukitenga na vyakula. Kwa hiyo alichokitakasa Mungu sikite wewe najisi. Petro pale baada ya hapo likafanyika lile jambo mara mbili mara tatu, akaamka. Alipoamka akakuta watu wanabisha. Wametoka wapi? Ya kwa mataifa. Akasema kwa mataifa, mataifa hawatakii, hawawezi kuwa wacha Mungu. Wataifa hawaokoki, hawajaokoka mpaka tukawahubirie, kwambie njooni kwa Yesu. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu tutaenda mbinguni. Mungu akamwambia nenda kwa, akumwambia nenda kwa Kornelio, akamwambia njoo kwa Yesu. Ukumbuke ile ni mataifa. Ukitakaposoma mbele atasema nimejua Mungu hana upendeleo, anawamwagia na kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka mataifa. Kumbe ndio maana iliandikwa kwamba kama hawa watakataa atawapelekea mataifa. Sasa swali nalokuuliza, mpagani anaweza kuwa mcha Mungu? Umeona ufahamu wenu ulipokwama? Mpaka hapa nimeongea hamuelewi. Mpagani anaweza kuwa mcha Mungu? Jibu ni ndio. Kanisani ni mahali pa kujifunzia uchamungu. Kanisani ni mahali pa kujifunzia uchamungu kwenye maeneo ambayo ulikosa kujua. Lakini wako wanaozaliwa kwenye familia za kiuchamungu zisizojua dhambi. Kwa mfano nchi nyingi za huko magharibi, huko huko tunakosema ni Freemason na nini, wako wengi ambao ni wachamungu kwa kuzaliwa tu, wamekutana na mazingira na sheria na usimamizi na serikali zinasimamia uchamungu tu, hawasali ila wachamungu, kwa sababu uchamungu ni matendo mema. Sasa sio maana wasisali, sio maana wasifanyeje, wasiendelee kusali, kwa sababu hicho ambacho sasa Yesu alimwambia Petro, nenda kwa Kornelio, maana yake alimwambia nenda ukamuombee, mkaombe apate nguvu ya ziada ya kutenda mema, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu ya ziada, sio ya kubwarabwaja mdomoni, sio ya kufuarafuaja ikondoroboserere materere bokende, ujaoga ujafua nguo za ndani unanuka, una madeni kila kona, raboboshenderebo, nina roho, una roho mwehu. Na maana mimi nishakwambia sikatai shendererere borokendererere, sawa, Lakini si uoge kwanza sasa. Si uwe ni mtu ambaye watu wengi wewe ni faida kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na si mzigo. Amen. Hiyo ikikukutanisha ikakuongezea nguvu za Mungu juu yako na Mungu akakusaidia kutenda mema, kwa sababu for sure nataka nikwambie, katika kuomba, katika kufunga, tunapata ufahamu wa ziada wa kulikabili jambo, hata wakati wa kuongea. Hata wakati wa kuongea, wakati mwingine unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuongea kwa sababu ya kufunga kwako, kwa sababu ya kuomba kwako. Lakini halikadhalika kwenye maeneo mengi usioweza kufanya wewe, usipoweza kufika, ile nguvu inaweza kufanya. Kwa hiyo tunahitaji extra power, nguvu ya ziada. Amen. Ndio maana tutatakiwa kuja kanisani kuja kuomba, lakini si tafsiri ya kwamba tunapoomba sisi ndio wacha Mungu. Ucha Mungu utaenda kukutana nao kwenye mazingira korofi ya kutaka usaidie mtu, uokoe mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Main point yangu ni hii. Wewe ndiye uliye na dhamana ya kumwokoa mtu 100% brother. Unachoita kimwili unatakiwa umuokoe wewe. Unachoita kiroho unatakiwa umuokoe wewe. Yaani kwenye hatari yoyote unayoita hii ni ya kiroho, wewe 100%. Na kama kuna watu wako mstari wa mbele na wenyewe wanataka kumwokoa mtu huyo, manake wao wanakuangalia wewe, na kama hawakuangalii wewe, wanakutegemea wewe, wanaiona thamani yako na umuhimu wako kwenye moja ya watu walio kwenye front line, kwenye mstari wa mbele. Wanangu, wakuone hivyo watu, wakuone hivyo watu. Haya maisha ambayo mnakuwa tu kwenye hicho mnachoita maokoto, alafu wewe ni kuja tu kusikiza ilikuwaje leo kule, kwa hiyo nini kinaendelea? Oh, asante Yesu, tuendelee kuomba. Alichofanya nani my brother? Alichofanya nani? Huyo Yesu naye mshukuru, ndo alienda, ndo aliyekuletea habari. Kwa sababu wewe unayemshukuru amekuotesha ndoto usiku, mzee ametoka, baba ametoka, alafu kaamka hayupo, ukakuta kumbe ndoto. Kuna mtu amekuletea habari mpaka ile ndoto umesema kwa jina la Yesu ni shetani ya ndoto simtaki, ila hii niliyoletewa kutoka mahakamani, kutoka gerezani. Oh, asante Bwana Yesu. Mungu yupo, atatusikia tu. Mungu yupo, atatusaidia. Amekusaidia. Unaendelea na ndoto, unaendelea na taarifa ya physical iliyokuja katika hali ya kawaida. Unakuta taarifa ya physical ina nguvu ya kukufanya hata uombe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano hapa mimi niko physical hapa, naonekana. Moyo wako umetulia. Moyo wa wengi wenu umetulia hapa, nasema tu kwa kweli leo hata chakula kitalika. Lakini huyo wa ulimwengu wa roho uliyekuwa unamuona ametoka, unakwenda kunasikia baba yuko kwenye hatari. What is this? Katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Simameni juu. Taendelea kesho. Tuimbe tukaombe maombi ya shukrani kwa Mungu aliyetusaidia kwa njia zote, lakini pia maombi ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya hao wote waliotumika kufanya tupumue hapa tunapopumua. Tumwambie Mungu asante kwa wote waliotia mikono yao kwa fedha zao, waliotia mikono yao kwa hatua za kufuatilia na kuingia huku na kule. Asante Mungu, asante kupitia watu hao, lakini pia asante kwa nguvu nyingine yoyote ulioifanya wewe mwenyewe pasipo mwanadamu. Umetupa nafasi hii, bila shaka ni ya baraka. Niwaambie tu ukweli, mimi nilikuwa nalia sana sana, nilikuwa na maumivu makali ya kwamba watu wote waliokuwa mle walikuwa najua naumia sana, lakini kimsingi sio kwamba kwa sababu mimi niko gerezani. Nilikuwa naangalia vile nilivyo muhimu kwenu. Ndio maana wakati mwingine nilikuwa hata na ombi gumu kidogo. Ni ombi gumu sana kwako, yani ni gumu, gumu sana. Hasa niliposikia moyo wa Alex na maendeleo yenu na maendeleo ya matawi, yani nikawa nasikia wala kwenye matawi ya kutetereki. Kwa sababu mimi kutetereka sio kupungua kwa watu. Kwenye matawi ya kutetereki wote wanakwenda vizuri. Katika mtu ambaye siamuona Zawadi Blandini toka yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi sio mtu wa kuangalia swala la watu. Mko wangapi? Ndio maana mtu ambaye hayupo sitaki hata kujua habari yake. Mimi nataka tukujue unayekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilifika mahala ombi ambayo nilikuwa nalo, nilikuwa nasema Mungu, nimehakikisha hawa watoto hata nisipokuwepo wataendelea. Yaani kama kuna kitu umenipa, umenipa nione. Nione nikingali hai. Nione nisiwe na mashaka. Hawa watoto hata nisipokuwepo wataendelea. Kama wataendelea, mimi wa nini sasa? Wa nini? Haya, ukiniacha huku gerezani wataendelea kuteseka kuja. Kwa nini tu mimi usingeniondoa kuliko mateso haya? Kwa sababu ngoja nikwambie, mimi kipande kikubwa mateso yangu huzidi sana nitakapokuona wewe unateseka. Hata kule gerezani nilikuwa na wakati mgumu sana, unageukia huku analia, unageukia huku analia, unageukia huku anateseka. Kwa mimi mateso mara nyingi, kwa sababu wanadamu si tumeunganika, basi tu unaamua kujizima data dia, lakini tumeunganika. Huwezi ukasema nina amani kama kuna mtu anaumia. Yaani tumeunganika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nina hakika kabisa, kwa sababu wakati mwingine unafahamu tu vinavyokuwa nimesimama hapa, unakuwa umejua tu kabisa kwa kweli huenda kuna watu watasema kuendelea, tumeendelea vizuri tu, tunashiba tu, ila nako ongea mzee nako ni kama kalikuwa kanahitajika. Na wengine wanasubutu hata kusema hata angeongea baba yetu Alex, inawezekana tusingekaelewa hivyo. Inawezekana kalikuwa kanahitajika. Mwingine wakati pengine anaongea hapa alikuwa anasema ndo yani hapo ndo tofauti, ndo umuhimu na wewe lazima uwepo. Yaani ibada ilikuwa inaendelea, kushiba tulikuwa tunashiba, hapa kupungua kitu. Yaani hapa kupungua kitu, Mungu alikuwepo na watumishi waliokuwa nasimama, yani vyote vipasavyo uzima na utawala tulikuwa tunapata. Lakini mzee hako nakoongea hako kalikuwa yani hapo ndo eneo lako tu, hilo ndo eneo ambalo yaonekana hapo lazima usimame wewe hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki.
Acha tukamshukuru Mungu, tuimbe wimbo huu. Asante Bwana Yesu, asante, asante Bwana Yesu, asante, asante. Asante, asante, asante. Naomba mnyamaze kwanza, niongee na Zawadi. Ninamuona pale Zawadi Blandine. Naomba nipungie mkono namna hii, nipungie mkono mwanangu. Nimesikia hatua zako katika mazingira hayo ya upweke, nimesikia hatua zako na moyo wako. Imekuwa nimekupongeza special kwa sababu ya thamani ambayo Mungu alisema nami na kuiweka ndani ya moyo wangu nikiwa gerezani, kwa habari ya moyo ulioendelea nao. Najua hapo akina Devi, mzee wa pesa, mzee wa maokoto pale, ambaye anaendelea. Devi, salamu zako zilikuwa zinafika, zilifika vizuri, na wote ambao mlikuwa mkifikisha salamu kutoka kwenye umbali wowote mlioko ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, zilikuwa zinafika na zina thamani sana. Lakini Zawadi, acha niseme hivyo kwa sababu Mungu pia wakati mwingine Yesu mwenyewe aliamua kuwapa thamani kubwa watu wengine, akawaita kina Yohana na vitu kadha wa kadha kwa sababu kadha wa kadha. Kwa hiyo nimeona nitakuwa sijatendea haki roho yangu kwa kuwa nimemuona tu hapo, alafu nisiongee chochote, ije nifike mahali niongee naye tu kwa pembeni. Mimi naweza nikakuchukia leo, nisikuelewe leo kwa jambo hili, lakini nikakuelewa pale, kwa sababu mimi nitachukia baya tu, na wakati mwingine wewe unaweza usione baya, ile wewe jua tu mimi sina sababu ya kukuchukia kwa sababu nyingine yoyote. Ungekuweko gerezani ungejua kweli mchungaji ni wa wote, kwa sababu wale waliotupwa wanaoitwa Waislamu, mimi ndo niliokuwa nawaokota na kuambia ucha Mungu ni zaidi ya dini zetu. Kuna kijana mmoja alikuwa amekuja kwangu kana kwamba ameamua awe Mkristo, ameamua aanze sasa kusali serious kwa sababu sasa nimeingia mtumishi wa kweli. Baada ya muda mfupi, baada ya kukuta matakwa yake anayotaka yafanyike, na anaimba nyimbo zote zake, oh Yesu, Yesu, ni wale waliokulia makanisa haya ya nani. Baada ya kuona mambo yake hayaendi na siyafanyi kwa wakati, siku ile ile tu ambayo nilisema hilo, hebu tulia, hilo Mungu hayuko hivyo, wala hawezi kufanya hivyo, kwa sababu amefungwa. Yule ambaye alifungwa siku ya kwanza, tunaanza kwenye kesi ya scout, alifungwa na mwanamke ambaye alikuwa anamtapeli pesa, anamtapeli pesa. Sasa bado yule binti wanaendelea na upenzi mle mle. Ni vigumu sana mwanamke na mwanaume kuzini mle, lakini yule kijana anatafuta kila njia, atafute huku na kule, mpaka alituma barua wakaikamata ili atafute njia wazini, lakini bado ameokoka na mpenda Yesu, anaenda mbinguni. Sasa mimi baadaye nikamwambia hiyo sio, yani we mtoto, hizo njia unazolazimisha unataka Mungu akufanyie wakati na mambo ya ajabu ajabu haya, hautafanikiwa. Siku hiyo niliongea, wakamkuta yuko kwa Waislamu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watu wote wakasema huyu kumbe ni nyoka. Mimi juzi tuko mahakamani huko mle ndani na baadhi ya siku tukiwa kule gerezani, sema tu ya juzi, niko kule, anafika mara anaenda kwa Muislamu mwenzake, yani njaa inaniuma na sina kitu, kamwomba askari, askari akasema hamna kitu. Mimi nikainuka nikamwambia mwanamke anayeuza chakula, ninaomba mpe chakula huyo.
Alishangaa sana. Ha, mchungaji ambaye nimemkimbia, nimeenda kwa Waislamu bado ananithamini. Nikasema yani utu wetu ni zaidi ya dini zetu. Mijua ikiwa naweza kumpenda mtu huyo ambaye inaonekana yuko mbali, naomba jua tu mimi siwezi kukuchukia. Hakuna mtu anayemchukia, ila kunaweza nikakuonyesha sura yakana kwamba sikupendi kabisa, sioni maana kabisa. Inawezekana ndio naye kupenda sana. Sasa tuimbe tukamshukuru Mungu. Asante Bwana, asante, asante Bwana, asante, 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 asante Bwana, asante, oh, asante Bwana, asante Bwana, oh, asante,